La soka nchini Tanzania kutoharakisha utekelezaji wa kila kipengele cha leseni kwa vilabu ambavyo inahimizwa hivi sasa kwamba kuanzia msimu ujao vilabu vitalazimika kuvitekeleza. Mabingwa hao wa kihistoria nchini wametoa kauli hiyo kufuatia agizo ambalo limetolewa kupitia ofisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Almas Kasongo, ambaye alianza kufanya ziara nyanda za juu kusini mwa Tanzania kuelezea umuhimu wa utekelezaji wa agizo hilo. Yanga kupitia mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu hiyo Hassan Bumbuli amesema kwa mataifa leseni kwa mataifa yanayoendelea barani Afrika ni ngumu kutekelezeka kila kipengele cha leseni hiyo, la sivyo tukilazimisha kufanya hivyo ni timu chache sana zenye uwezo wa kutekeleza hapa nchini Tanzania.
Kwanza unajua katika nchi zinazoendelea hatukopi kila kitu kutoka nchi zilizoendelea na kukiimplement. Sisi tuna implement kwa phases. Ndio maana wakishaamua G8 kule, sisi tuna adapt kulingana na mazingira yetu. Hatuwezi kwenda kwenye mfumo wanaotaka eti club licensing kwa nchi za Afrika, kila klabu iwe na uwanja sijui iwe na nini na nini. Utapata wapi hivyo vitu? Kwa tunakwenda taratibu taratibu. Tulishakubaliana mpaka azimio la Bagamoyo lilikuwepo kwamba kwenye kutekeleza club licensing tunakwenda kwa awamu, klabu ziwe na uwanja wa kufanya mazoezi, kwa sababu uwanja wa kucheza mechi sisi tunao wa taifa ule pale bwana.
Yeah, of course.
Sisi tunataka tuwe na facility ya mazoezi, timu ziwe na makao makuu. Kwa mfano sisi Yanga ndo wa kwanza kuwa na makao makuu hiyo Tanzania. Kwa sasa hivyo vitu sisi makao makuu yapo, uwanja wa mazoezi sisi sio shida, ila tu umeingiwa changamoto. Kwa sisi hatuna wasiwasi na swala la club licensing. Hata tunaweza tukaamba sasa hivi tumeingia mkataba na chuo cha sheria, ndio sehemu yetu sasa hivi, kwa sababu kwetu pale kuna changamoto na Kigamboni hatujakamilisha ujenzi, si ndio?
Yeah.
Tumemaliza sisi. Lakini swala ni kwamba tunapotekeleza maswala mengine ya kiutendaji, CEO awe na sifa hii, MCO afisa habari, si ndio? Awe na sifa hizi, huyu awe na sifa hizi. Tulikuwa tunaangalia sheria za kwetu zilikuwa zinasemaje, umeelewa? Kwetu taaluma ya habari ilikuwa haijarasimishwa, imerasimishwa juu mwaka 2016 baada ya sheria, si ndio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Ilikuwepo sheria lakini haikuwa imetamka kama ni profession. Kwa sasa tunakwenda kwenye hii ni taaluma sasa hivi. Kwa hiyo taaluma ina viwango vyake, kwamba anayetakiwa kuwa ofisa, kwa mfano kwa mujibu wa serikali, ili uwe ofisa pale serikalini lazima uwe na degree. Kwenye taasisi binafsi ili uwe ofisa unatakiwa uweje, uwe na diploma labda na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tutakwenda hapo tunaangalia mwongozo wa nchi unasemaje. Kwenye club licensing pia tunasema afisa habari wa klabu lazima awe na at least na diploma ya uandishi wa habari au ya mawasiliano ya umma. Tunajua huyu anajua misingi na miongozo, si ndio? Lakini tukilazimisha awe na degree, requirement za mshahara wa mtu mwenye degree ni hizi, si ndio? Sasa wewe unamlazimisha mtu wa wapi sijui huko amlipe mtu wa mshahara wa degree wakati mapato yake yenyewe anapocheza timu zenyewe kwa zenyewe wanaingiza shilingi 9 uwanjani. Mtu kama Ndanda unamlazimisha awe na afisa habari mwenye degree, awe na CEO sijui mwenye nini, awe na afisa masoko, wakati Ndanda mwenyewe pale akicheza na timu nyingine wanaingiza 20,000 30,000.
Of course. Ngumu sana.
Umeelewa?
Yeah, sure.
Kwa tutakuwa hatuvisaidii hivi vilabu. Kwa hiyo tuna adapt kulingana na mazingira yetu. Bwana sikilizeni, tunataka muwe na afisa masoko. Muwe na afisa masoko wa kiwango gani? Wa kiwango hiki na hiki na hiki. At least tuanze ku implement eneo moja moja. Tunasema Ndanda jamani, muwe na CEO basi. Achaneni na hizi afisa masoko hamtaweza kumlipa. Muwe na CEO ambaye atakuwa na 1 2 3 4. Ninyi Yanga Afrika muwe na hiki na hiki na hiki, labda kwa sababu nyinyi mna uwezo kidogo. Tunakwenda tutafika. Lakini tukisema tuanze kukazia club licensing, ligi itacheza na timu mbili tu hii. Mimi nakwambia
Kwa hiyo hili hapa bado hamjaitwa kuzungumza kwa pamoja?
Hatujaitwa, tunajua lipo, lakini tulishakubaliana utekelezaji wake utakuwa kwa awamu.
Kwenye kwa.
Na hii ni kwa sababu ya kusave interest ya ligi ya Tanzania, sio kwa sababu ya kusave interest za Yanga na Simba. Ligi ya Tanzania, Yanga wana uwezo, wananchi wana uwezo wa kuchangishana wakampata huyo afisa habari mwenye degree ambaye ndo mimi nipo pale, wana uwezo wa kumlipa mshahara. Yanga wana uwezo wa kumlipa CEO, wakachangishana wananchi wakamlipa. Ndanda hawana uwezo huo. Yanga na makao makuu, jengo kubwa lina vyumba karibu 30 pale. Umeelewa? Ukija pale unatukuta watendaji wote tuko pale.
Yeah, of course.
Ndanda hawana uwezo wa kujenga jengo hilo, watapanga ofisi labda sehemu nyumba moja ina vyumba viwili vitatu, si ndio? Ambao atakaa CEO hapa, kutakuwa kuna store ya kutunza jezi sijui na nini na mipira na vitu kama hivyo. Sasa uwezi ukalazimisha wote twende sambamba. Ndio maana nasema kwamba tulishakubaliana twende kwa awamu, na ni vizuri zaidi busara zikatumika twende kwa awamu kulingana na hayo mapendekezo yaliyokuwepo.
Okay.
Lakini si mbaya wanapo strengthen kwamba tunakwenda kwa awamu sasa, klabu zote ziwe na level ya mtu fulani au CEO, klabu zote ziwe na ofisi, bodi ya ligi wakisema wanapeleka barua address sehemu fulani inafika. Hizo ni standard ambazo lazima ziwepo na tuna agree nao lazima ziwepo, lakini sio katika mambo ya kusema tuanze kukimbizana kila timu iwe na uwanja, si kila timu iwe na training facility yake, tutakimbia.
Standard, yeah. We tutakimbia. Yes, ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga Hassan Bumbuli akiweka bayana kwamba kwa interest ya vilabu vingine wakina Ndanda huko sio wao, wao na kila kitu.
Kinachobaki ni vitu vidogo vidogo sana. Kwa hiyo vidogo facilities tu vichache sana.
Hivi tu Ibra, unajua, of course nimemsikia vizuri Bumbuli alivyoongea, lakini nikawa najaribu kudigest vitu kichwani. Hii issue si kama TFF wameitoa out of nowhere. Ni issue ambayo imetoka kwenye mamlaka kubwa zaidi kutoka CAF huko, kwamba mpaka tunafika kipindi fulani tuanze ku exercise ile club licensing ambayo pia ina requirements zake ndani yake. Umeona? Kwa hiyo hicho anachokiongea TFF si kama wao ndio wa initiators wa hiki kitu, kimetoka nje.
Lakini anasisitiza kwamba twende hatua kwa hatua. Yaani kwa uhalisia wa club license na vitu vingi, si ndivyo?
Yeah. Yes, ndio.
Na ndio maana nafikiri anatoa angalizo kwamba kwa vilabu baadhi vyenye uchumi wa angalau hapa nchini Tanzania vichache vitamudu, ila tukienda kwenye eneo la kuajiri watu wenye klasi fulani ambao mishahara yao pengine tofauti mikubwa, kwa hiyo labda ni eneo ambalo naligusia yeye, ndio nahisi ni mantiki yake
Ni kubwa ya.
Kwa maana kwamba hofu ambayo ilikuwepo ni kama kumekuwa kuna shinikizo kwamba twende direct, kwa maana ya kwamba moja kwa moja tu implement na tuanze kufanya yale mahitaji yote ambayo yanahitajika kwa asilimia kubwa, kitu ambacho yupo sahihi, kwa maana ya kwamba kulingana na uchumi wetu kuna vitu ambavyo tunaweza tukaanza kuviinject taratibu taratibu, labda tukaenda na hiki, tukaenda na hiki, tukaenda na hiki.
ilikuwa hapo. Yote kwa asilimia kubwa, ukiangalia asilimia kubwa.
Lakini ubaya inawezekana pia watu wamekuwa wanazungumza kwenye hili eneo kwa sababu
Ni au inawezekana ikawa ni mazoea kibongo bongo.
yani ukiachana na mazoea kwamba Bumbuli amezungumza kitu kizuri sana, kwa maana kwamba hatuwezi kwenda vub tukawa tumekamilisha kila kitu. Twende kwa hatua bwana, saizi tuwe na makatibu wakuu au ma CEO ambao ni wa kuajiriwa, si ndio? Tunaenda kwamba bwana, saizi kila timu ihakikishe na uwanja wa mazoezi. Tunaenda siko unanielewa bwana, saizi kila timu ihakikishe na timu ya vijana.
Oh yeah.
Hatua kwa hatua tunakuwa tuna zile phase. Lakini kwa bahati mbaya sana sisi toka ambavyo ilizungumzwa kwamba mwaka 2016 ndo deadline, mpaka leo haujaona kumekuwa hakuna utendaji hata katika hatua mojawapo kati ya hizo. Japokuwa tumekuwa tunaona ilikuwa ni mwaka jana kama sio mwaka juzi mwishoni, shirikisho kupitia wakatibu walitangaza kwamba kila timu ya ligi kuu na ligi daraja la kwanza wawe na timu zile za under 17 ilikuwa na under 20 kama na kumbukumbu nzuri, na walisema kuna yale mashindano ambayo yatafanyika nchi nzima mpaka Tanzania visiwani, kwa maana kwamba ya Zanzibar, na yale mashindano yafanyika nafikiri kwa kanda, baadaye wakaja wakamalizia pale Karume hapa Dar es Salaam. Japokuwa pia watu wali criticize, lakini ilikuwa ni hatua mojawapo timu kuwa na hizi timu za vijana.
Za vijana.
Sasa ukija kutazama kumekuwa yani haionekani kama ni kanuni ambazo kila klabu inatakiwa izitimize. Kuna clubs ambazo hivi vitu vimekuwa ni kama bora liende tu, sio official. Kwa hiyo Bumbuli amezungumza kitu kizuri kwamba hatuwezi kwenda, tuwe tuna hatua. Lakini kelele za wadau wengi na maneno ya wadau wengi ambao wamekuwa wanazungumza ni kwamba kumekuwa hakuna msukumo wa moja kwa moja wa shirikisho kwamba tuanze kuziapply, tuanze kuapply yale mahitaji ya leseni kwa vilabu, kwa sababu ukifuata leseni kwa vilabu ndio tunaenda kuustarabisha huu mchezo hasa kwa nchi zetu.
Kwa vilabu. Oh yeah.
Kwa hiyo in any way kama tunahitaji maendeleo, ndio maana ukimsikia Almas Kasongo yeye anasema anaamini kwenye leseni kwa vilabu ndio inaweza kawa mwarobaini wa soka letu ku move on.
Yeah.
Lakini hauwezi kumfuata saizi Ndanda ambao unakuta labda na miezi miwili au miezi mitatu na struggle kuweza kupata mahitaji ya timu, kulipa mishahara na vitu vingine. Kwa hiyo huyu mtu lazima umwanzie taratibu.
Kwa na jambo ambalo lipewe kipaumbele kwa kila msimu.
Yaani kwa hatua, kwa sababu hapo tunapozungumza tunazungumza vitu vyote ambavyo ni expensive. Uwe na wataalamu kwenye kila eneo, uwe na miundombinu ambayo imesimama.
Changamoto.
Na ndio maana kuna muda mimi nishai kuzungumza kwamba before tujaanza kupiga kelele kwamba ligi yetu haigenerate pesa nyingi, TFF wanafeli wapi, kwa nini vilabu havipati pesa? Kuna mazingira ambayo yanatakiwa lazima yatengenezwe ili pesa iweze kuja.
Kuingia ya.
Kwenye eneo la TFF na bodi ya ligi, si ndio? Wao wanatakiwa watengeneze mazingira ambayo ni mazuri na ni bora zaidi ya kuweza kuustarabisha huu mchezo na kuupa heshima. Ambapo kuna maeneo kama tutafuata kwenye leseni kwa vilabu kulingana na uchumi wetu kwamba bwana, kwa sasa ili tunaliweza, twendeni na hili. Sasa hivi twendeni na hili. Tunaweza tukafika kwenye stage ambayo tunaweza tukazungumza kitu kizuri na ligi yetu ikawa ina hadhi na pesa ikaanza kuja.
Ingawa hivyo angalizo ni kwamba vilabu na vyenyewe visiwe kama vimelemaa yani. Yaani tunatoa stage hizi nafasi za watu kuanza kuchukua hatua, lakini wasichukue visingizio mara hatuwezi kulipa mshahara huu, kwa sababu mwisho wa siku kama unaambiwa dawa ni hii hapa, anzia hapo.
Yeah. Yeah. Yeah, ni kweli.
Yani isiwe excuse kwamba kila msimu Dawa ndio hiyo, yani dawa kuu ya kutibu ugonjwa tulionao hapa nchini Tanzania, tuanzie hapo. Lakini angalizo pia kwa bodi ya ligi na yani kwa shirikisho kwa ujumla ni kuangalia mazingira tulionayo, ni kipi ambacho tukikipa kipaumbele tukakipa msukumo, basi tunaona kikaanza kupiga hatua.
Yes.
Kumbuka unasikiliza Kipenga, nipo na Tiga na Ukinja pia teacher, lakini Ibrahim Kasuga pamoja na Ayubu Mgando, naitwa David Kampista. Tupo hapa hadi 3 kamili za usiku. Endelea kutusikiliza.
The